Ni jicho la sheria.
Hujambo na uhali gani mpenzi mtazamaji unayetufuatilia kupitia YouTube chaneli yetu ya ZAFELA Online TV. Ni wasaa mzuri tena kukutana nawe katika Jicho la Sheria, ambapo leo tutaangaza sheria ya ardhi na nafasi ya mwanamke kupitia sheria hii. Tunafahamu kwamba ardhi ni rasilimali muhimu sana katika maisha ya kila siku. Lakini je, mwanamke ana nafasi gani ya umiliki wa ardhi? Vipi Kamisheni ya Ardhi inatatua migogoro ambayo inayomhusisha mwanamke katika umiliki wa ardhi? Ambapo leo tumepata bahati ya kutembelewa na mgeni wetu kutoka katika Kamisheni ya Ardhi, mwanasheria Abdallah Juma Salum. Karibu sana.
Asante sana.
Kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi tamati wa kipindi hiki ili ufahamu yale yote ambayo unatamani kuyajua kuhusiana na umiliki wa ardhi kwa mwanamke na nafasi ya utatuzi wa migogoro kupitia Kamisheni ya Ardhi. Mimi ni Samira Mbaruk. Karibu sana.
Asante.
Hapa ndo ZAFELA, Abdallah Juma.
Asante sana.
Sawa, tukianza kipindi chetu, unaweza kutufahamisha kwa uchache nini hasa ardhi? Tunavyozungumzia ardhi ni nini hasa tunamaanisha?
Hili ni jicho la sheria.
Ardhi kwa mujibu wa sheria ilivyo, tunaweza kusema ni lile eneo lote ambalo limekaviwa na maji au limezuiliwa na maji, kitu chochote ambacho kiko juu kimejengwa kama majengo, kiko kwa ardhini, pamoja na kitu chochote ambacho kiko affixed kimegandana na ile ardhi, tunahesabu kwamba ni ardhi kwa mujibu wa sheria. Sasa kwa ziada ya kuongezea, ardhi ni kila kitu ambacho kiko juu. Ukitoa miti, miti haingii katika ardhi ikiwa umemiliki tofauti, kwa sababu wakati mwingine kwa mujibu wa sheria ile ya Land Tenure Act namba 12 ya mwaka 92, mtu anaweza akamiliki ardhi mmoja na mwingine anaweza akamiliki miti. Kwa mfano mimi naweza kumiliki ardhi, lakini mwingine anaweza akaja kupanda miti katika ardhi yangu. Kwa ikawa miti ya mtu mwingine na ardhi ya mtu mwingine, pale inakuwa miti haihesabiki kama ni ardhi. Lakini ikiwa katika mauziano mtu hajasema kwamba anamuuzia mtu ardhi na miti imo, hajasema kwamba ardhi ya miti iko pale, kwa hiyo inahesabika yote kama ni ardhi.
Hebu tuzungumze kitu kidogo. Najua ardhi ndio sababu kubwa ya migogoro, yaani mgogoro unatokana na ardhi, lakini hivi kuna kitu gani hasa kinatakiwa kiwekwe? Labda mimi ardhi yangu hii hapa na ardhi ya mwenzangu hii hapa zinapakana hii na hii, tunatofautishaje hizi ardhi kati yetu? Kipi hasa, hatua ipi inatakiwa kufuata ili kuzitofautisha kwa awali?
Ardhi na utaratibu wake wa kuweza kumiliki. Ili ardhi iweze kutofautisha ardhi ya mtu mmoja na mtu mwingine, lazima kwanza ipangwe na ipimwe. Kwa ikishapangwa na kupimwa, inakuwa tayari pana mipaka. Mipaka inakuwa tayari kuna beacon na ramani zinakuwa zipo zinasoma. Kwa hiyo inatofautisha hii ya ardhi ya mtu huyu na hii ardhi ya mtu huyu. Sababu viwanja vyote vile vinakuwa tayari vina namba.
Labda kwa mtazamaji ambaye hafahamu beacon ni nini?
Beacon ni alama ambayo inawekwa katika mipaka ile ya yule viwanja. Alama inakuwa ina namba pamoja na herufi zile. Vile vijiwe vile vinavyowekwa katika kona zile, ile kwa ndo beacon zile. Ambazo zile ukishachukua na coordinates zile zinasaidia kutengeneza ramani. Ramani ndiyo ambayo inaweza kutengeneza ile hati ya mtu ya kumiliki ile ardhi.
Okay, unaweza kusaidia Mheshimiwa Abdallah, ni sheria zipi ambazo za umiliki wa ardhi?
Katika kumiliki ardhi au katika ardhi kuna sheria nyingi mbalimbali. Kwa mfano katika sheria mama tunatumia sheria ya Land Tenure Act, sheria namba 12 ya mwaka 1992. Hii ndio sheria mama ya ardhi ambayo inazungumzia vipi mtu atamiliki ardhi, vipi atatumia ardhi, vipi ataipata ardhi, vipi ataweza kupata hati, nani ambaye anastahili kupata ardhi, nani hastahiki, yupi anastahili kupata haki ya matumizi ya ardhi ya makazi, yupi anatakiwa kupata ya uwekezaji. Kwa hii sheria namba 12 ya 92 ndio sheria mama ya umiliki wa ardhi ambayo tunasema Land Tenure Act. Ziko sheria nyingine za ardhi, kwa mfano ukisema sheria ya mipango miji na vijiji, ambayo hii ni sheria namba 85 ya mwaka 1955. Sheria ya mipango miji kazi yake kuu ni kuonesha kwamba mji vipi unapangwa au vijiji vipi vinapangwa. Mtu hawezi tu kajenga anapotaka, kuna utaratibu wake.
Kwa sababu ukitaka kujenga lazima uoneshe njia zinapita wapi, maji yatapitishwa wapi, umeme unapita wapi, kwa hiyo barabara mita ngapi ziachwe, ielekee vipi nyumba. Nyumba hutakiwi kujenga yote kiwanja kizima. Kiwanja sehemu fulani unaiacha, nyingine unapanda miti. Kwa hiyo ni sheria ya mpango miji na vijiji. Kwa kuna sheria hiyo.
Okay.
Kuna sheria ya upimaji ambayo ni sheria namba 8 na sikosea mwaka 1990. Hiyo sheria hiyo ni Survey Act. Ina kazi yake ni kupima sasa. Kupanga, ukishapanga unapima. Kupima ndio kuweka hizo beacon, hizo alama ambazo beacon zinasaidia kutengeneza ile ramani. Ramani na alafu inasaidia pia kutengeneza ile hati. Vile vile kuna sheria nyingine ya usajili wa ardhi, Land Registered Act, hii sheria namba 10 ya mwaka 1990. Hii sasa inasaidia kwamba ardhi ukishakuwa nayo, ukishapata hati, inatakiwa isajiliwe. Na kwa sasa hivi usajili unafanyika kwa yale maeneo ambayo tayari yamefanyiwa utambuzi, kwamba eneo linafanyiwa utambuzi alafu ndio linasajiliwa. Na utambuzi pia kuna sheria yake, ambayo sheria ya utambuzi ni sheria namba 9 ya mwaka 1990. Kwa kila kitu ambacho kinafanyika kamisheni ujue kina sheria yake.
Okay. Wapi tunasajili ardhi?
Kwa usajili wa ardhi unafanyika kamisheni ya ardhi, lakini kwa ofisi yetu ipo pale pale kwa Mchina.
Aha.
Kwa inapo jengo lile la Wizara ya Elimu lile ghorofa ya kwanza pale kuna ofisi yetu ya usajili wa ardhi.
Chini. Okay. Sawa, kwa muktadha huu nikuulize, nani hasa anamiliki ardhi au nani anaruhusiwa kumiliki ardhi?
Kwa mujibu wa sheria ile ya Kenya Act namba 12 ya 92, anaruhusiwa kumiliki ardhi ikiwa raia Mzanzibari ameshatimiza umri wa miaka 18, haijalishi mwanamke au mwanamume.
Okay.
Wewe ni raia wa Zanzibari, umetimiza miaka 18, usikuwa tayari mtu mzima, tayari unaruhusika kumiliki ardhi.
Ardhi.
Na sisi hatumiliki ardhi, in fact ni unapewa yale matumizi, kwa sababu ardhi unaweza ukaitumia kwa ajili ya makazi, kwa ajili ya biashara au kwa ajili ya kilimo.
Ya ardhi.
Kwa hiyo unapewa matumizi ya ardhi kwa yule mtu ambaye ametimiza miaka 18, tunaita Mzanzibari.
18.
Vile vile anaweza kupewa haki ya matumizi ya ardhi akiwa mgeni.
Okay.
Mgeni yeye anapewa matumizi ya ardhi kwa ajili ya investment, uwekezaji. Kwa maana hiyo kuna wawekezaji wao wanapatiwa lease, kwa hawa watu wa raia wa kawaida wanapatiwa haki ya matumizi ya ardhi, hati za kawaida, tunasema CRO, au Protection Right of Occupancy. Vile vile taasisi zinaruhusika kumiliki ardhi, mfano kuna taasisi za umma au taasisi za binafsi pia zinaruhusika kumiliki
Kumiliki ardhi. Kuna tofauti yoyote ya umiliki wa ardhi kati ya mwanamume na mwanamke?
Hapo tofauti wote kwa sheria yoyote, madamu masharti umetimiza umri wa miaka 18. Ukishafika umri wa miaka 18, haijalishi mwanamke au mwanamume, watu wote ni sawa tu katika sheria za ardhi za Zanzibar. Sheria haijabagua mwanamke anamiliki mbali ama haijabagua.
Mpenzi mtazamaji, hilo nalo ni la kujifunza, na ndio maana anasema sheria ni mlinzi wako, kuijua na kuielewa ni haki yako. Hakuna tofauti ya umiliki wa ardhi kati ya mwanamke na mwanaume, muhimu tu ni kutimiza miaka 18. Mwanasheria, kuna kitu kimoja kinajitokeza katika jamii. Ikiwa mimi ni mama, nina mtoto wangu ambaye hajafikisha hata miezi 6, labda miezi 3, 4, 5, nimenunua eneo, lakini ni maamuzi yangu tu kuamua kununua lile eneo kwa jina lake. Sheria ikoje juu ya hili? Inatambua vipi hili swala?
Kwa mujibu wa sheria, mtoto hawezi kuingia kwanza mkataba wa mauziano ya kiwanja kwa sababu hajafika umri wa miaka 18.
Okay.
Lakini unaweza kutumia njia nyingine kwamba ukamnunulia yule ikiwa mama yake au ukatafuta msimamizi ambaye ashatimiza ile umri wa miaka 18.
Okay.
Kwa unaweza ukaandaa mkataba kwamba ukasema kwamba ardhi hii mimi namnunulia mwanangu.
Mtoto wangu
Kuna msimamizi wa ardhi hii atakuwa mtu fulani.
ni fulani.
Sasa yeye atakuwa mmiliki wa moja kwa moja mpaka afikie miaka 18.
Hati ya mauziano inaandikwaje kwa muktadha huo ya kumnunulia mtoto wangu ardhi?
Sasa kuna utaratibu na unaandikwa pale, inaandikwa tu, inaweza likaandikwa jina la mtoto katika mabano au akisimamiwa, akiwa msimamizi wake fulani.
Okay. Unajua mwanasheria, nakuuliza hili swala kwa sababu enzi hizo za nyuma, miaka 20, 30 nyuma, wazazi wetu walikuwa wanafanya hili swala, na bado najiuliza kichwani mwangu, sijui hatima ya hili jambo endapo labda Mwenyezi Mungu amechukua roho zao na tayari kuna watoto wengine wamezaliwa.
Ikiwa tayari umeandika ile hati imeandikwa kwamba jina limeandikwa hii hati ya mtu fulani, lakini akisimamiwa na mtu fulani, kwa pale inaonekana kwamba wazi kwamba huyu mtu kwa nini msimamizi, kwa sababu yeye tayari bado hajafikia ule umri wa miaka.
Fulani. Miaka 18.
Sasa ikifika miaka 18 automatic ile hati inakuwa ile eneo ni lake.
Okay.
Hasa pale inabadilisha tu ni kuchange lile jina, kuliondosha jina la msimamizi na likabakia lile jina lake yeye.
Mnatatuaje migogoro ya ardhi kama kamisheni?
Kuna njia nyingi ambazo tunatatua migogoro kama kamisheni ya ardhi. Migogoro kwa sababu imegawika ile. Kuna migogoro mingine ni midogo tu ya kawaida na migogoro mingine inakuwa mikubwa. Migogoro ya kawaida ile kwa midogo, ukishatokea changamoto, kuna watu wanakuwa wanakuja wenyewe moja kwa moja au wanakuwa wanaandika barua kwamba eneo langu kuna mtu fulani amelivamia. Kwa hiyo tukishamsikiliza upande wa mlalamikaji, tunamwita na upande wa pili, ikielewana pale tunasikiliza pande zote mbili, tunatatua mgogoro kwa njia hiyo. Ikiwa sasa hawajaelewana kwa njia ya mazungumzo, tunapeleka njia nyingine. Kuna Kamisheni ya Ardhi kupitia Wizara ya Ardhi, kuna kamati maalum ya utatuzi wa migogoro ambayo inasimamiwa na Mheshimiwa Waziri, ambaye sasa hivi amekasimu madaraka kwa naibu waziri, lakini kamati hiyo mwenyekiti ni yeye Mheshimiwa Waziri. Ina kamati na wajumbe wake, unapeleka mgogoro kule, unaandika fomu, kuna fomu unajaza malalamiko, unamlalamikia tatizo, chanzo cha mgogoro, anaitwa yule mhusika naye anahojiwa, watu site wanaenda site, kamati inaenda site inaangalia mgogoro, inatatua mgogoro.
Okay.
Kisha mgogoro kisha tatua, inaandika mgogoro, wanapewa majawabu wale. Ikiwa ameridhika sawa, hajaridhika wanapelekwa mahakamani.
Lakini ni haki sawa kwa wote, mwanamke mwanaume, katika utatuzi wa migogoro.
Haki sawa kwa sahihi kabisa.
Hilo ndo la muhimu. Sheria zenu zinamlinda vipi mwanamke katika umiliki wa ardhi? Labda akidhulumiwa kutokana na jinsia yake, ikafikia mahali akalipishwa, atoe fidia kitu fulani, mnamlinda vipi? Sheria inasemaje?
Sheria mwanamke inamlinda kwa sababu kama inavyomlinda mwanamume, sheria ndio inavyomlinda mwanamke. Ikiwa umedhulumiwa, utaratibu ule wa kupata haki yake unaanza. Ataanza kulalamika mwanamke kwamba ardhi yangu mimi imechukuliwa na mtu fulani. Ataitwa upande uliochukua ardhi, utaambiwa kwanza lete vielelezo vyako, ardhi umepataje? Ukishajulikana kama kweli si ardhi ya mwanamke, basi utafuta utaratibu huo wa kawaida wa kutatua migogoro, atarudishiwa mwanamke haki yake.
Okay.
Na sheria imemlinda kabisa mwanamke kwa sababu hakuna kipengele hata kimoja kinachomtofautisha mwanamke na mwanamume katika sheria za ardhi. Sheria zote ni sawa, watu wote, jinsia yote pale katika ardhi ni sawa. Kama anavyolindwa mwanamke, mwanamume ndio anavyolindwa mwanamke vile vile, kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa kanuni za uhaulishaji kama zilivyo katiba. Sababu katiba pia haijamtofautisha katika umiliki wa ardhi mwanamke na mwanamume, wote ni sawa.
Una mwanaume. Okay. Una wito gani kwa jamii katika kufuata sheria ya ardhi?
Jamii yaiomba kwa sababu unajua watu wengi Zanzibar, na changamoto hii ipo, hawamiliki ardhi kwa sheria. Watu wengi wanazuia ardhi.
Okay.
Mtu pengine kimazoea, mtu ana eneo tangu mwanzo anaishi na yeye yupo anaishi na mwingine yupo anaishi, hatuna umiliki. Kwa na hii ina changamoto, ikitokea tatizo unakuwa ni ngumu kuweza kutatua, kwa sababu watu wote wanaokuja pale kusema eneo lake hana uthibitisho. Lakini kama ingelikuwa mtu anamiliki ardhi, amefuata utaratibu, ashapatiwa hati, ashapimwa eneo lake, inakuwa ni rahisi kuweza kutatua migogoro.
Okay.
Kwa hiyo nashauri au nawaasa jamii yote ya Wazanzibari ifanye haraka au hima kuweza kuhakikisha kwamba maeneo yao wanapatia hati na wanamiliki kwa utaratibu.
Okay. Mwanasheria, samahani, kuna changamoto inajitokeza sana siku hizi. Kuna maeneo ya ardhi yanauzwa mara mbili. Sijui mshai ku experience hiki na mnakitatuaje?
Yapo matatizo kama hayo ya kuuza maeneo mara mbili. Ndio kama vile ulivyosema, mtu anauza hajafuata utaratibu. Kwa sababu kwa mujibu wa utaratibu, si ukitaka kuuza lazima uje kamisheni ya ardhi.
Okay.
Tuna sheria yetu mpya, kanuni yetu mpya ya kanuni ya uhamishaji ardhi. Kwa hiyo kuna utaratibu, kuna fomu zile zimewekwa pale, kuna maeneo yaliyopimwa na maeneo yaliyopimwa hajapimwa. Kwa unatakiwa uje uchukue fomu uanze mchakato wa kufanya uhaulishaji. Ikiwa umeuza huko hujapata mchakato wa uhaulishaji, hapo inaweza katokea mtu akauza mara mbili au Zaidi ya mwanamke.
Okay. Okay. Nikushukuru sana Mheshimiwa Abdallah kwa wakati wako na nafasi yako. Nadhani mtazamaji umepata kujifunza mengi kuhusiana na sheria ya ardhi kutoka kwa mwanasheria wetu kutoka Kamisheni ya Ardhi. Lakini tu nikwambie kwamba nafasi ya umiliki wa ardhi kwa mwanamke na mwanaume ni sawa sawa. Hakuna kipingamizi chochote kinachoonyesha kwamba mwanaume ana haki zaidi ya mwanamke. Asante kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi tamati wa Jicho la Sheria. Mimi ni Samira Mbaruk, tukutane kipindi kijacho.